Mkuu wa Mkoa, kamati inakuomba na inatoa rai ufanyike uchunguzi kuona ni mazingira gani yalipelekea halmashauri ama manispaa kuuza lile eneo kwa mtu, shilingi ngapi na zimeenda wapi
Kwa mtu binafsi.
kwa mtu binafsi.
Nyumba makazi.
Eneo lenyewe ni pembeni ya soko lile na ni kubwa tu. Haya maeneo, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, wale walioyatunza mwanzoni hawakuwa wajinga. Waliyatunza haya kwa sababu walikuwa wanajua kwamba hawana uwezo wa kujenga leo, lakini watoto wao huko mbele wana uwezo wa kujenga, kwa sababu hawana uwezo wa kwenda kununua maeneo mengine ama kuvunja nyumba za watu kulipa fidia katika maeneo ambayo ni strategic kama yale. Kitendo cha sisi kizazi hiki kuuza yale maeneo bila kuwa na return yoyote kwa halmashauri ni uhujumu wa dhamana ambayo tumepewa. Na ieleweke kwamba huko duniani halmashauri zote ni tajiri kwa sababu ndizo ambazo zinamiliki ardhi katika maeneo ambayo ni prime. Huku tunakata viwanja na tunauza kila kipande ambacho tunakiona. Sasa hii si swala endelevu, na natumaini kwa sababu naibu katibu mkuu upo utachukua hili kama maoni ya kamati, lakini pia tutapenda kupata ripoti ya manispaa kwenye bunge lijalo la maeneo yote ambayo yamebadilishiwa matumizi katika manispaa ya Morogoro. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna ushauri kuhusiana na bodaboda. Kiwango cha shilingi 500 kwa kuingia stendi ni kikubwa mno, na hasa ukizingatia kwamba abiria wetu wanatumia bodaboda kwenda katika distance ambayo atalipia shilingi 1000 ama 2000. Sasa anapolipia 2500 inaingia halmashauri, ama anapolipia 1500 anagawana nusu kwa nusu na mwenye bodaboda. Ili jambo halijakaa vizuri. Ni vizuri kwa magari yakalipia, lakini ni vizuri tukaangalia utaratibu maalum kwa ajili ya bodaboda, aidha waingie free ama kuwe na utaratibu ambao unaweza ukawafavor au watu, kwa sababu abiria mwenye bodaboda ili alipie 500 ni lazima atoe kwa abiria wake. Abiria kutoa shilingi 1000 ama 2000 ndio abiria wetu wa bodaboda kwa hapa mjini. Sasa kutoa shilingi 500 katika 2000 kwa ajili ya kuilipa halmashauri kidogo, mimi nilikuwa naomba Mheshimiwa Mstahiki Meya tuliangalie hili kwa jicho la huruma kidogo.
Hata kwenye sheria za kikodi amewashavunja. Amevunja hata sheria ya kodi.